Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mpora nchi. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi anasema Kasongo aende?
Chief Titus.
Yes. Ha?
Asante sana. Nimeona leo tena umeingia kwa FJ Media TV.
Kweli kweli.
Umekaa sana kabla ukuje, na unajua watu kama nyinyi msipoingia FJ Media TV mambo inachipuka.
Kweli.
So leo tuko na Chief Titus, ndio youth leader KANU. Ndio youth leader ama chairman Nairobi branch.
Chairman Nairobi branch.
Yes, hapana youth leader, chairman Nairobi branch KANU.
Chairman Nairobi branch. Ndio.
Unajua inachanganyaga youth leader, chairman Nairobi branch.
Chairman
Huyu ndio chairman Nairobi branch KANU, chama cha kipekee Jogoo, ile ilitesa sana ile chama ilikuwa ya Mheshimiwa Rais Daniel Arap Moi, na ndio hii bado inaongozwa na kijana yake Gideon Moi.
ndio hiyo sasa. Marehemu Gideon Kipsiele.
Hii ndio watu ya Jogoo.
Ndio.
So leo kabla tufanye mjadala yetu ya leo, kwa sababu hii ndio unaona itatuletea basis ya mjadala yetu ya leo. Tuliona jana Rigathi Gachagua akisema yeye come 2027 anaenda kuwania kiti cha urais. Na tumeona watu ni wako one alliance coalition. Wamejiita opposition, wamekuja kama United Opposition.
United Opposition.
Lakini tumeona tena Fred Okengo Matiang'i, tuliona NDC iko karibu hapa mwezi wa 10, anaenda ku hand Uhuru Kenyatta anaenda ku hand over party ya Jubilee, akuwe flag bearer wa Jubilee.
Kwake. Kwake.
So Kalonzomusyoka pia tuliona akisema hii round hawezi kuachia mtu yoyote. Ameumia sana, watu wamekuwa wakimchezea shere mara mingi sana. So anasema hii ndio last bullet yake ya kusimamia urais.
Urais.
Wewe vile unaona Chairman Titus Nairobi, unaona hii mambo itaenda aje?
Yes.
Kwa sababu tumeona Rigathi Gachagua amesema yeye anataka urais, na kitu tunaambiwa hata kwa Biblia, kitu ulimi imetamka hiyo ni kitu iko rohoni, si ni kweli?
Bas. Kwa roho ndio. Ndio.
So wewe unaona hii maneno namna gani, Chief Titus?
Asante. Kama mwenyekiti wa chama kuu, chama iliyo imara, chama ya Jogoo hapa jimbo la Nairobi, yeah.
Jogo. Yes.
Mimi naona hii siasa imeshika, na kwa mara ya kwanza tunataka kupiga siasa miaka 5 mfululizo bila kupumzika. Hii mambo ya Rigathi Gachagua, mmoja Rigathi Gachagua yuko katika umbrella ya United Opposition.
Yes.
Lakini Rigathi Gachagua ameanza kupiga ile tunaita kwa lugha ya Kimombo chest thumping. Kwa sababu saa zile unajitangaza kwamba mimi ndio flag bearer.
Yes. Anasema ako na numbers.
Ako na numbers.
Ya mlima.
Hatujakataa. Mimi najua ako na numbers na hata pesa ako nayo vizuri.
Yes.
Na hata kama hana pesa kutosha, mlima anaweza mpigia rambe na aende.
Na ndio ujue ako na numbers. Kabla tujaendelea sana, wacha kwanza uone Rigathi Gachagua vile aliweza kusema jana.
Ndio.
Mimi nataka niregeshe masomo ya bure tuliwachiwa na mzee Mwai Kibaki. Mimi nataka nirekebishe matibabu, mahospitali kuwe na dawa. Mimi nataka niregeshe NHIF, nirekebishe, kila mtu akienda hospitali atibiwe, alipiwe, aende nyumbani. Mimi nataka niregeshe Linda Mama, akina mama akienda kujifungua wasilipishwe, waende nyumbani. Mimi nataka nilegeze pesa ya wazee ile 2000 wapate kila siku 30 bila kuchelewa. Mimi nataka nimalize ukora Vijana wanapiga watu na visu huko Nairobi, hakuna amani, hakuna usalama. Nataka nitengeneze usalama ya Kenya. Riggy G ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Na mnajua mimi nikisimama na huyu Kasongo nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Kasongo aende asiende? Akimbizwe asikimbizwe? Anyolewe asinyolewe? Wangapi wanasema Kasongo anyolewe, Kasongo anyolewe?
Umesikia vile Rigathi Gachagua aliweza kusema.
Unamsikia?
Umesikia hata kabla tuendelee hata sana, kwa sababu DCP party leader Cleophas Malala pia aliweza kusema mtu strong ule anaweza shindana na William Ruto come 2027. Ameweza kugauge, ameweza kupima ima opposition leader wale wako kwa hii mrengo, ameona ni Rigathi Gachagua. Wacha kwanza tusikie, tuone Cleophas Malala.
Mnajua huyu kiongozi wetu, yeye ni mwanaume thabiti. Yeye ndio ameshikana kuhangaisha hii serikali ambayo inatudhulumu. Mumeona hii serikali imeua watu, mumeona hii serikali imepora mali ya watu, na sisi tumekaa chini tukaangalia kwamba mkitaka 2027 huyu William Ruto aende nyumbani, sio rahisi vile mnafikiria. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani, mpaka mumuweke mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi, mimi natoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western Region, Waluhya wote wamechoka na huyu Kasongo. Kasongo ameuza viwanda zetu za miwa zote, na Waluhya wote wameniambia na watu wa mkoa wa Magharibi kwamba huyu kijana wenyu asimame urais na sisi tutaunga yeye mkono. Nyinyi hapa mnasemaje jameni? Mnasema natosha? Wangapi wanasema Riggy G anatosha? Mimi mheshimiwa party leader, mimi na niaba ya jamii yangu yote ya Western Region, tumeangalia, tumepima, tumeona huyu Rigathi Gachagua anatosha. Na mwisho kabisa, mimi nasikia William Ruto anasema anataka kuanza kulipa wale watu aliua wakati wa maandamano. Sisi tunataka tuulize William Ruto, wewe unasema unataka kulipa watu ambaye uliua. Kama ulipeana milioni 5 kwa wachezaji wa Harambee Stars kwa kufunga bao peke yake, nataka utuambie ni pesa ngapi inatosha kuua mtoto wa mtu. Na akituambia anapeana milioni 10, sisi kama Wakenya tuta
Umeona Cleophas Malala, wewe unaweza ona ni kipi wewe unaweza sema kulingana na hiyo maoni, matamshi yao ama na hiyo maoni yao?
Msikiza?
Kuna kitu wanajua sisi hatujui, ama kuna mambo hao wanajua Wakenya wajui, ama ni vipi?
Unajua kitu ya kwanza, Malala hata sasa kuongea mambo ya Malala kwa sababu Malala ni mtu wa sarakasi ya drama.
Yes.
Huyo sio mwanasiasa. Mimi nataka tuongelee mambo ya Rigathi kusema kwamba yeye lazima atakuwa kwa debe.
Yes.
Unajua siasa unapoenda lazima ukue na masoldiers, foot soldiers.
Yes.
Ukionaga Raila siku zote yuko na mafoot soldiers.
Yes.
Akiambia watu wangu hapa, mimi nataka huyu mnipe huyu mbunge, mnipe huyu mbunge, mnipe huyu mbunge, na anapewa na watu yake.
Yes. Yes.
Kinaweza Rigathi Gachagua kiti ya Mbeere imekuwa moto mpaka amewacha.
Yes.
Alafu anasema anataka kuwa rais. Sisi tunaambia Rigathi Gachagua, tumeona umepeleka Kalonzo.
Lakini si alisema ameachia rafiki yake Justin Muturi.
Wacha nikwambie, siasa hakuna urafiki.
Yes.
Siasa wewe wacha nichukue yangu kwanza, tutaongea naye mbele.
Yes.
Hiyo ndio, that is the time of politics.
Yes.
Hakunaga currency ingine.
Yes.
Ni mimi nachukua yangu sahihi kwa sababu niko na nguvu, kwa sababu ukiona saa hizi kweli Riggy G ako na sauti sana mlima. Hata jana umeona ametoka tu kwa gari kidogo hivi Githurai imejaa.
Kumejaa.
Unaona?
Hapo watu wanakuwaga wanajaa, sijui hao watu wanatokaga wapi.
Unajua Githurai inajaa. Githurai inajaa, inajaa, imejaa.
Mtu yote akienda hapo asimame within 4 minutes to 5 minutes inajaa.
Sisi tunakubali.
Yes. Yes.
Lakini sasa yule mtu mimi naonea huruma kwa sababu is most senior kwa hiyo United opposition ni Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu unajua yeye alishaambiwa wewe ndio candidate wetu kama opposition.
Yes. Come 2027.
Akatulia akasema mimi ndio rais. Na kweli Mambo ya experience yuko sawa. Lakini unajua Riggy G amekaa akafikiria akasema sasa huyu Kalonzo nitampea pesa na nimpee kura.
Amewahi kuwa hata naibu wa rais.
Hapana. Wacha mimi nijiandae. Ile sasa shida iko ni kwamba hiyo United Opposition iko na mtu kama party leader wangu, my national chairman Gideon Kipsielei Moi yuko pale.
Gideon Moi. Yes. Yes.
Pale bado sisi tuko one term, tuko kwa opposition.
Yeye pia yuko hiyo United Opposition.
Ni vile sasa sisi huwa tunaona kwa juu ya magari tukipiga piga kelele. Juu sisi tunapiga hesabu ya kuchukua serikali. Sasa tupige hesabu ya kutafuta vitu zingine haziwezi. Sasa nikwambie, mimi nitakwambia Kalonzo kitu moja, kitu simple. Riggy G ashajitangaza na amesema yeye hawachii mtu. Na kweli Riggy G hatumeona ni mtu akiamua ameamua mbaya mbaya.
Kweli.
Mimi nitakwambia Kalonzo, Kalonzo wewe ulishadanganywa na Riggy G. Wewe mambo ya Riggy G sasa, wewe ule option ubaki nao ni moja tu. Rudi ukae karibu na Gideon Kipsielei Moi, tupige kampeni, atukupee urais. Ama usupport Gideon Kipsielei Moi kwa sababu yeye ndiye anaweza toa William Ruto. Unajua shida ya Kalonzo ni muoga. Na Gideon, mimi najua Gideon ni mtu very brave. Tukiamua tunaamua tukisonga. Nakwambia Riggy G, kama uko kwa United Opposition, watu lazima waongee kila mtu.
Yes. Yes.
Pale tuko na Eugenewamalwa, pale tuko na party ya Jubilee, tuko na party yetu ya sisi kama watu wa Jogoo, chama iliyo imara, chama kuu, chama ya KANU hapa Nairobi. Lazima sisi pia tujumlishwe wote.
Yes.
Ndio tukae chini tuseme kama ile ya 202, tuseme sasa hii na vile NAK ilikaa vizuri, tuseme sasa hii lazima tutoe huyu. Lakini sarakasi ya Malala hii hatuwezi songa hivyo. Malala ni mtu bado anapiga sasa ya ushago ya Kakamega County ya msitu. Sisi tunapiga sasa ya kuchukua power hapa Nairobi.
So bwana Titus, Chief Titus, tumeona kuna kambi tatu, kwa sababu kambi ya kwanza tumeona iko na Rigathi Gachagua, Fred Okeng'o Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugenewamalwa, Martha Karua.
Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Haya, kambi ya pili tunaona vile inakuja, tuko na Patron Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, Wetangula speaker wetu, Deputy President ni noma si noma, si fire si fire, Kindiki Kindiki Kithure.
Yes. Ndio. Ndio. No, fire si fire. Kithure professor
Haya, rais mwenyewe William Ruto.
yuko pale.
Hiyo ni kambi ya pili.
Kambi ya pili.
Kambi ya tatu tunaona iko na Edwin Sifuna, tuko na Babu Owino, tuko na Caleb Amisi, tuko na Wamuchomba, na tuko na huyu wa Kisii.
Ndio. Ndio. Yes.
Hata tumeona Jack Wamboka anataka kujoin hiyo kambi ya tatu, na Babu Owino pia alisema na wengine kadhaa watajoin.
Yeah. Ndio.
So wewe unaona hizi kambi, kwa sababu tumeona ndio hata ndio wakati ile wakati wa kina Raila walikuwa muungano wanataka kutoa rais
Yes. Ndio.
wa rais William Donald Rotich Arap Moi, waliungana kwa chama moja.
Ndio.
So hapa tumeona chama vikundi ziko tatu.
What? Tatu.
So zikiungana hivi tatu, wewe unaona kuna vile wataweza shinda rais kama 2027, because hizi vikundi tumeona zimekuwa mingi sana, because hata tuko sure, niko sure Fred Okeng'o Matiang'i anaenda kumaliza race mpaka mwisho, kwa sababu huwezi niambia Fred Okeng'o Matiang'i mali alikuwa huko ng'ambo awache kazi akuje mahali hapa mpaka apewe chama arun kama president, uniambie hata run kukuwa president. Na umesikia hata Rigathi Gachagua akisema ya kwamba huyu Fred Okeng'o Matiang'i kama ataweza kukuja na Jubilee ataweza kugawanisha kura za mlima. Wewe unaona aje kuhusiana na hizi makambi?
Tuseme ukweli.
Yes.
Kambi ni mbili. Hii kambi ya tatu hii ya kina Wamuchomba, Edwin Sifuna, Babu Owino.
Ya kina Babu Owino. Yeah.
Hii ni kambi ambayo wakiwachwa hata waende hata wao wenyewe hawatafika kwa debe vile wako.
Yes.
Kwa sababu hii ni kambi wanatafuta bado wanatafuta relevance.
Relevance.
Kwa sababu acha nikwambie, toa Sifuna kwenye ODM. Nairobi Sifuna ni nani? Hakuna. Hata mwambie asimame na party nyingine hata na ODM.
Yes.
My friend, ataanguka asubuhi.
Kweli?
Hata mimi mwenyewe napeleka nyumbani kama senator Nairobi.
Yes.
Wewe unajua mimi nasema Nairobi. Sasa na Nairobi hapa Nairobi 2027 mimi ndio senator na Jogoo chama iliyo imara.
Yes, Senator. Come 2027. Na KANU. Yes.
Senator ni Chief Titus Otieno.
Yes.
Lakini ile kwenda kwambia.
Yes.
Kwa hiyo hii kambi ya kwanza, hii umesema iko United Opposition.
Yes.
Hii kambi ya kwanza wanafaa Tunafaa tujue msimamo ya party ya Jubilee. Kwa sababu tunajua Jubilee imeleta experts kwenye serikali.
Yes.
Na hii Jubilee bado inapanga opposition.
Yes.
Ona? So nataka tujue hao tu ndio wanatupiga,
Na bado hiyo hiyo Jubilee inataka kuleta presidential.
bado nataka kuleta presidential candidate ambaye ni Fred Okengo Matiang'i.
Yes. Matiang'i. Yes.
Sasa sisi hao pia lazima wakuje clear, watuambie hivi is our stand. Jeremiah Kioni must now come clear, tuambie sisi unajua siasa inataka mtu strong.
Na alipotea, alienda wapi? Siku hizi apigi masinema, alikuwa anapiga sinema sana.
Siasa inataka watu unaweza sukuma 365 days. Siasa inasukuma 120 days na umechoka, umeenda kufanyiwa massage. Hapana. Siasa inataka nguvu. Na mimi nataka nikwambie, Jubilee wakishatuambia roadmap, tunataka, we want to know our enemies kama watu opposition. Kama enemy ni Jubilee, nataka tuanze kupiga Jubilee mapema, kwa sababu hata saizi hata mlima Riggy G saizi ako na support, hao wanatafuta tu kujificha.
Yeye ndio kingpin.
Yeye ndio kingpin sahii, ingawaje tunajua
Na si kuna Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ni kingpin wa mlima, lakini saa zile Uhuru Kenyatta angeonyesha kwamba yeye ni kingpin wa mlima, alisalimu amri 2022. So hapo mpaka arudi form a control mlima, then nitajua kweli yeye ni mlima, lakini kwa saizi bado. Hii pande nyingine, unajua hii kambi ya tatu hii, hao watu wako kidogo ni baridi ni moto, hawajielewi wako pande gani, kwa sababu Edwin Sifuna akiwa na baba na ODM wanasema hao wako na maktaba yao na UDA, akiwa peke yake anavuruga. Chukua mtu kama Wamuchomba, enda Turkana, sema uliza watu 10 Turkana 10 kama wanajua Wamuchomba, hata mmoja hamjui Wamuchomba.
Yes.
Unaona? Chukua Sifuna, unaona, peleka yeye mahali kama huko Kuria huko karibu Tanzania huko, uliza watu 10 kama wanajua nani, wanajua. Sisi unajua tu iko mtu kijana anaitwa ODM Secretary General, lakini toa hiyo title ya ODM Secretary General, Sifuna ni nani?
Yes.
Si baba alimtoa, hata yeye anajua, hata yeye anajua.
Kwa hivyo sasa akitoka ODM SG atakuwa zero. Yes.
Unaona, ile mtu kidogo kidogo kwa hiyo kambi ya tatu ako na jina kwa sababu apiga piga sarakasi sinema vizuri, ni Babu Owino.
Yes.
Lakini apart from that, hii yote hii ela watakuja hii pande ya huko ama watarudi kwa serikali au wataenda mbali, watasukuma huko ama watapiga huko.
Mapigano.
Sasa kambi ni mbili. Sasa hii kambi yetu opposition, ili tutoe William Samoei Ruto, lazima tupangane nyuma ya Gideon Kipsielei Moi, kwa sababu Gideon Moi ndio ata kwanza kabisa, the enemy is one, William Ruto atagawa pap kura ya Rift Valley
Yes. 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 Atachukua wa college.
yote, kwa sababu atachukua kura ya Kipsigis, atachukua kura ya Masai, atachukua kura ya Turkana, atachukua kura ya Pokot, atachukua kura na Tugen, hiyo ni ya nyumbani, atachukua kura ya Turkana kule juu, na Kamatusa tumemaliza.
Yes. Na Tugi. Yes.
Tutaachia Ruto kura ya kaunti ngapi? Hata wakina Murkomen sisi tutachukua. Atachukua Ruto Nandi na Uasin Gishu peke yake.
Yes. Yes.
Unaona? Na huko pia kicheza tunagawa na yeye.
Ama Gideon atawania kiti cha urais.
Exactly.
Yes.
Kwa sababu Nandi wanasema si bado tukitoa Ruto bado ni huyu mwingine, na Ruto hajafanyia kazi. Sasa tupee tu huyu, huyu bado ni wetu. Na sisi tupate support ya mlima na Gideon, tuende Western, tuende Nyanza, tuende Coast, na unajua Northeastern yote hiyo ni KANU. Yote yote. Ukiangalia Turkana, unaangalia nini Wajir, Mandera, Isiolo, hiyo yote yote ni jamii ya KANU. Hiyo hatuwezi hata negotiate na mtu yote. Na Nairobi hapa ni vita. Hapa tunapigana, tunagawa. So mimi naambia Riggy G, awache kuchastana. Awache kupeleka gari mbio. Hii ni gari ya gia. Ukitoka gia 1 unaenda number 2. Kutoka number 2 unasukuma number 3. Kutoka number 3 unaenda number 4. Wewe unataka kutoa gia, gari iko chini, unataka kutoa na gia number 4. Itaruka. Hiyo gari itaruka. Na ndio maana naambia opposition, hiyo opposition, siasa opposition. Unajua mimi sitaki kuongelea mtu kama Eugene Wamalwa kwa sababu Eugene ako na vita ya nyumbani. Unajua Eugene kama mtu na bibi yake wanapigana. Unajua yeye anatembea saa hizi wanavurugana, mara nani anataka kunyang'anya nani chama, mara nini. So mambo ya Eugene sitaki. Lazima ajioshe nyumbani, Wabukusu wao wamuone kama mtu ya maana. Hii vita ya natembea na yeye iishe, natembea selimu amri kwamba kiongozi wake ni Eugene Wamalwa, alafu wakuje. Ndio maana mimi hujaona leo sitaki kugusa siasa ya Eugene Wamalwa kabisa. Lakini mimi najua Kalonzo akuja, Gideon Moi rais, Kalonzo akuje kama deputy, watu wa mlima watupe prime minister. Alafu hiyo sababu tunamaliza vizuri. Matiang'i yako pale, tutapangana na yeye. Naona tutamfix hata kama ndio Jubilee, hata kama prime minister ama nini akuje.
Alafu tuone vile tunaingia ingia ground vizuri. Tutachukua hii kiti.
So Chief Titus, tukimalizia,
Ndio.
kwa sababu tunaona pia wewe ndio ulichaguliwa Attorney General kwa bunge la wananchi.
Ndio.
Hiyo mjadala tutaleta ukikuwa na president, rais anaitwa Oyugi, Lawrence Oyugi ni rafiki yangu sana, tutafanya show moja na yeye kwa sababu tuliona pia huko wewe ndio ulikuwa unateua mawaziri kwa bunge.
Sawa sawa. Rais Lawrence Oyugi. Mimi ndio, yeah.
So tukimalizia, Chief Titus,
Ndio.
na hii United Opposition,
Yes.
ingawa hawataweza kusikizana, wewe utaona kila mtu ataenda kivyake, ama wewe unaona namna gani?
Ndio.
Kwa sababu as the thing stands, mimi naona hii watu ni kama hapa mbele mimi naona hii watu ni kama watakuja kwenda kivyake, because in politics wewe unajua, Chief Titus, in politics there are only two concepts: betrayal na interest.
Mimi Ndio. Ndio. Yeah. Yeah, interest.
Once interest ya Kalonzo Musyoka itaendana na Rigathi Gachagua, once Rigathi Gachagua interest yake itaendana na Fred Okengo Matiang'i,
Bas. Ama na Gideon Kipsielei.
lazima betrayal itakuwa.
Kabisa.
Na wewe unajua mzuri sana, hata hapa kabla Williamruto afanye handshake na Raila Amolo Odinga, ulikuwa unasikia Raila Amolo Odinga akikashifu kali sana, akisema yeye hawezi salimiana na Williamruto, lakini kwa sababu interest yake iliweza
Sana kuwa served.
kuingiana na Williamruto, uliona walianza kufanya So wewe unaona hii watu kama interest yao itaingiana wataweza kutawanyika, ama kuna wale wataamua kujoin serikali, ama unaona namna gani?
Bas. Kufanya kazi pamoja. Yule mtu mimi naogopa kututoroka. Sijui kwa nini roho yangu inakataa.
Hapo kwa opposition.
Ni hapo kwa position ni mtu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Kwa nini unasema hivyo?
Huyo ndio weak link. Huyo ndio anaweza kutoroka. Lakini ili hii nimeanza kuhisi hali hatari.
Eh? Umeanza kuhisi hali ya hatari.
Lakini ili hii United Opposition ipate nguvu, lazima ikuwe inaongozwa na mtu very sober.
Yes.
Na huyu mtu very sober sio Riggy G. Huyu mtu very sober sio Kalonzo Musyoka. Mtu very sober sio Eugenewamalwa.
Kwa nini?
Mtu very sober sio Natembeya. Huyu mtu sober sio Fred Okengo Matiang'i. Huyu mtu sober ni Gideon Kipsielei Moi.
Yes.
Sasa mimi naomba chairman wangu. Chairman,
Kwa nini umesema Gideon Kipkemoi Moi ndio sober kwa hiyo opposition team?
kwa sababu yeye ndio mtu anafanya vitu kama paka. Unajua paka huwezi jua next move, lakini yeye anajua the next 10 moves yeye anataka kufanya.
Yes. Yes.
Na mimi najua Gideon chairman, hii kitu wewe panga watu.
Yes.
Leta watu on board, panga watu.
Gideon Moi, hapana hii maneno.
Leta watu on board, kila mtu akusikize.
Na mbona haonekani ameenda chini ya maji?
Acha anapanga. Sina kwambia sisi tunapanga vitu chini ya maji. Sisi si watu wa propaganda.
Kukaa juu ya magari.
Ile siku tunaona tumeinua machopa 15, kila county na chopa yake. Ndio utajua mimi kama chief nimepewa chopa zangu mbili za kutembea Nairobi peke yake.
Mambo imeanza. Yes.
Iko ingine tatu ya kwenda Nyanza na Western. Iko tatu ingine ya kwenda Rift Valley. Iko ingine nne ya kwenda Coast na Northeastern.
Yes.
Tutapanga vizuri.
Mambo itachemuka.
Na mimi nasema hiyo position ili ikue vizuri, Chairman Gideon Kipsielei lazima a step up, aorganize hao watu, awapange. Lakini hii mbio Riggy G ameweka gia number 4 hii, hii tutaanguka. Hii gari hii itafika hata Githurai, itaangukia hapa hapa nini? Hapa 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 NYS hapa.
Ameweka gia number 4.
Gari itaenda flat.
Asante sana. Hiyo ilikuwa ni Chief Titus, anaitwa Chief Titus.
Ndio.
Huyo ndio mtu ya KANU, Nairobi branch secretary, Nairobi branch KANU.
Chairman.
So kwa wale wajasikia Chief Titus, fuata hapo kwa FJ Media kwa sababu hapo ndio mambo inakuwaga inachemuka.
Moto.
Asanteni sana Chief Titus, asante sana kwa kukuja kwa FJ Media TV.
Asante sana. Asante, asante.
Asante sana.
Asante.